Nanga. Muone jamani, utakuja kuumia mkaa hivi jamani. Yaani sio mtu aina gani kabisa. Hizi pombe za kupitiliza hizi jamani. Unafanya mpaka kurudishwa nyumbani saa hizi asubuhi saa 1. Jamani kwa kweli. Mtu unywi kwa ustaarabu ukarudi nyumbani, hata ingekuwa saa 9 saa 10 afadhali, unarudi saa 1 asubuhi. Maana yake nini? Mpaka unafanya kurudishwa, siku utabaki kwenye mtaro huko utalala kwenye mitaro.
Bongo.
Basi amka, ingia ndani.
Yes.
Ingia ndani basi. Cheki, utakuja kuanguka ona. Mimi sikushiki.
Sasa.
Sijaziandika. Inuka kaingie ndani.
Andika.
Basi inuka kalale ndani. Watu saizi wanaamka wanapita wanakuona unalala hivi, harufu ya pombe zinanuka.
Beba. Hii?
Ingia ndani basi kalale ndani.
Wewe. Saa ngapi sasa?
Saa 1.
Saa 1.
Umerudishwa na pikipiki, umeletwa hapa kama mzigo, umebwagwa hapo, ndio unagalagala.
Nani? Nani karudisha?
Wewe hapo umerudishwa na bodaboda hapo, umeletwa na watu wawili.
Aloleta nani? Aloleta nani?
Mimi nawajua watu waliokuleta wewe ulikuwa nao huko. Mimi nawajua.
Simu yangu bwana.
Mimi nauliza simu. Utakuwa umechanganyikiwa.
Simu yangu.
Walokurudisha ndio waulize simu yako ulichukua, si wajui, hata mmoja simjui. Kwa wewe mara mwisho watu waliokuwa nao ndio utakumbuka.
Simu huwezi ukajenga bwana wewe. Wewe yani uchukue simu ndio utajenga au utanunua pikipiki?
Sawa, ingia ndani. Mimi simu ya nini sasa?
Sitaki, sitaki.
Mimi nichukue simu yako nisikwambie kwa sababu gani?
Sitaki.
Ona. Ingia ndani.
Kwa nini?
Kwa sababu hapa watu wanataka kukaa kuangalia TV na wewe umelala na sehemu hapa sio kitandani.
TV kanunua baba yao.
Basi sawa, nakuomba mimi ingia ndani mume wangu.
TV ya nani? TV ya nani?
Ya kwako.
Hii stoki. Mtu unakaa mtu anaanza kunipangia pangia eti.
Unakoroma sana watu wakipita harufu ya pombe.
Na koloma nje na koloma ndani.
Sio vizuri watu wakikuona.
Na koloma nje ndani.
Hapa si kama nje tu.
Toka hapa, mimi niko ndani kwangu hapa sasa ningeweka madirisha.
Basi ingia ndani.
Nasemaje? Hapa mimi niko kwa nani jamani?
Ndio maana kunywa pombe kupitiliza sio kuzuri.
Mtu
Kunywa pombe kupitiliza mtu unakuwa mbishi, una
nani kanywa pombe kapitiliza, nani kanywa pombe kapitiliza?
wewe jioni hapo. Wewe umeona unavyoning'iniza shingo hapa? Kunywa pombe kupitiliza hakufai. Kunywa kistaarabu.
Alafu zama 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 zama
Kunywa kistaarabu. Huo sio ustaarabu. Sebleni sasa hivi watu wanataka kufanya usafi, wewe umelala.
zama
Ingia ndani.
zama mwenzangu kugombana sipendi.
Kwani mimi nagombana na wewe? Mimi sina tu ingia ndani.
Sipendi kabisa.
Ungekuwa umeingia sasa mimi ningekusemesha.
Lakini wewe unapenda kuchokoza vitu visivyozungumza. Umekaa toka uamke hapo unahubiri pombe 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 pombe, mfanye nini pombe? Pombe mfanye nini?
Sio ustaarabu bwana.
Pombe mfanya nini? Ustaarabu yani jamani.
Unakunywa mpaka huwezi kutembea. Yaani unakunywa mpaka huwezi kutembea.
Mimi napaa. Kwa hiyo sasa hivi mimi napaa. Mimi napaa.
Alipo unajua kakurudisha nani? Sawa. Simu yenyewe hujui iko wapi.
Nisikilize wewe, wale kunirudisha wale bodaboda lazima wapate riziki, riziki matasha. Wale lazima wapate riziki, ile riziki yao.
Kakurudisha nani? Simu iko wapi?
Vipi?
Simu iko wapi? Unaniambia mimi nimechukua simu. Simu mimi ya nini? Ningechukua simu si ningekuwekea pale juu ya meza ungeikuta.
Akwambiaje? Kwa taarifa yako, mimi
Nisikilize nikwambie. Kumbuka uliyempa simu na nakuomba ingia ndani, sikuamrishi, ingia ndani.
siingii ndani, niko ndani kwangu, niko sebuleni kwangu, sitoki.
Huu mtihani kwa kweli.
Wewe mtu unakaa unasema pombe, mtu anakaa kuangalia tu, anakuangalia tu unasema pombe. Pombe ya watu haina makosa. Pombe ya watu haijafanya chochote, imetulia yenyewe na harakati zake. Wewe unakunywa
Unaletwa kama mtu mgonjwa mahututi, kumbe kwa starehe tu. Hiyo ni starehe yako mwenyewe.
muongo, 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 muongo ne.
Umeletwa, umeburuzwa hapo, umewekwa hapo kwenye kiti.
Unaona donge muongo eti kaburudwa. Mimi nimebebeshwa kwenye machela. Nimebebeshwa kwenye machela.
Umebebezwa kwenye pikipiki, umeshushwa hapa kama kiroba cha unga.
Toka. Toka, toka.
Wewe ona sifa tu.
Toka.
Hiyo tabia hata sio nzuri.
Wewe hapo, wewe una wivu. Nilichogundua wewe una wivu. Haya, jioni tunaenda wote.
Siendi kokote, yani ukalewe kama hivyo mimi ninaweza kukubeba. Watu si ndio wananiacha, yule anajuana naye mkewe yule, siwezi.
Wewe unibebi, mbona vijana kwa mtu kanibeba unaita bodaboda kama jana.
Bodaboda kaitana. Mimi nawajua wa bodaboda.
Wakiniona tu wanajua nanga mpela yule, wanajua kabisa nakaa wapi.
Ndio maana wamekuleta mpaka mlangoni. Basi ingia ndani.
Wanajua.
Lakini sio ustaarabu kunywa pombe namna hiyo kila siku.
Ya.
Sio ujiko, sio ubingwa, ni aibu tu, unawatia aibu ndugu zako na watoto zako.
Aya, nimetapika.
Kutapika sio solution. Umeletwa, umebebwa, mtu mzima unaletwa, unabebwa, unalazwa hapo kwenye kiti.
Wewe Malkia anabeba, mimi nani afu wewe bana unashindwa kujua.
Sasa wewe malkia,
Mimi si mfalme hapo, sinakuwa tofauti tu jinsia hapo, mimi nakuwa mfalme, nimebebwa kifalme.
mfalme aweze hata kuongea, macho kafumba, anayumba kweli.
Wewe unalogwa.
Bana, ingia ndani.
Siki.
Hapana, kwa kweli mtu ukiyajua ya mbele hawezi kukukuta.
Una maisha
Sasa huu si usumbufu, tunapigizana kelele saa hizi asubuhi asubuhi, watu huko wamelala. Ingia ndani kistaarabu, utaki makelele, unapenda makelele.
unataka uniibishe. Hela zangu kwanza ziko wapi? Hela zangu. Hela zangu, zama hela zangu.
Waulize walikuleta, usiniharibie siku.
Zama. Zama. Mshahara ule.
Unaelewa tu
Mshahara ule. Zama.
bana. Wewe walokuleta waulize, mimi sijachukua hela zako wala nini.
Mshahara ule. Haya, tutakuwa tunaangaliana. Mshahara huo, we ficha tu. Mshahara huo.
Nisikilize, usiniambie vitu ambavyo sivielewi ukanitafutia matatizo asubuhi asubuhi. Mimi sijachukua simu yako, sijachukua hela, sijachukua pesa zako.
Mshahara umenipeleka, sitaki simu, mshahara.
Huko ulipotoka ulikuwa na kina nani?
Zilikuwa kwenye bahasha kaka. Zilikuwa kwenye bahasha kaka.
Ulikuwa na kina nani?
Wewe hapo, wewe hapo.
Unachanganyikiwa wewe. Ndio maana nakwambia kunywa pombe kistaarabu. Inuka ukalale ndani.
Wewe si ndio umesema eti lete kushikie, si ndio wewe umesema eti lete nikushikie?
Wa huko sasa, huko baa ulipotoka, sio mimi.
Ah, wewe sikujui.
Huko baa ulipotoka, labda mwanamke alifanana na mimi au mweupe kama mimi, lakini sio mimi, sio mimi.
Wewe sikujui. Wewe sikujui.
Inuka ukalale ndani, usije ukaniambia tena nimechukua figo yako bure hapa. Inuka.
Hela zangu.
Hela gani bwana? Mimi nimechukua hela wapi?
Zilikuwa kwenye bahasha, ulichukua wewe. Bwana, zilikuwa kwenye bahasha.
Wale mapikipiki walokuleta unawajua?
Achana na pikipiki. Hela na wewe.
Sasa nani atakaye kuchukulia? Ona, wewe ulikuwa na kina nani? Nikusaidie hata mawazo.
Ilikuwa lazima. Lazima.
Nanga, ingia ndani bwana. Usinichoshe.
Hela yangu.
Ingia ndani.
Ni hela yangu.
Hela gani? Mimi sijachukua hela.
Haya, siji na napiga simu polisi, umeiba hela.
Bana wewe, ingia ndani. Mtu ananiambia nimeiba, mtu umeelewa namna hiyo, nani kakuchukulia hela zako huko ndo kuja kuniambia mimi nikuchukulie?
Na wewe ndio unakuwaga hivyo hivyo, unasema nimeelewa, kumbe unaniibia. Napiga simu polisi.
Sina shida ya kukuibia bana, mtu unalewa kupitiliza namna hiyo maana yake nini?
Napiga simu polisi.
Ingia ndani.
Sitaki.
Utajijua mwenyewe. Mtu watu watashinda hata kukuheshimu. Mtu unaletwa, unalala hapa sebuleni, unakaa saa hizi asubuhi asubuhi unalala sebuleni, utajijua mwenyewe.
Naheshimu kazi yangu, ndio inaniweka mjini, alenilinda Mungu, ndo maana najiamini. Oh, kazi kwenu Wambea.